Una nini? Mwanakombo? Mwanakombo? Una shida gani? Amka. Bwana, acha masiala yako, amka tuondoke. Amka. Una nini? Mwanakombo? Mwanakombo? Una shida gani? Amka. Bwana, acha masiala yako, amka tuondoke. Amka.
Watina!
Kwa jinsi inaonekana kuna kitu kitakuwa kiko sawa. Kama iko hivyo, basi naomba ruksa yako mara moja ili niende nikadhibiti hili swala kabla halijaanza kuleta madhara.
Bwanga, napenda sana kuona ujasiri wako pindi masikio yako yanapohisi hatari, lakini hatari ya sasa ni nzito.
Ukiwa na maana gani?
Ujio wa sasa ni hatari, tena zaidi ya hatari yenyewe.
Unataka kumaanisha kwamba kuna kiumbe hatari kimeingia duniani? Na atakuwa amekuja kwa ajili ya kitu gani?
Bado sijajua, lakini unaonekana ujio wake sio salama kabisa.
Unadhani kipi kinapaswa kufanyika? Kwa sababu jukumu la kutetea haki za wanadamu na kuwalinda ulipewa wewe babu, na hatuna budi kukabiliana na kitu chochote kile, hata kama kina hatari kiasi gani.
Ni kweli, lakini hili naomba niachie mimi, nitapambana nalo. Wewe ondoa hofu, nenda kajitulize.
Ni sawa, sina shaka kabisa na uwezo wako. Ninaamini hili swala utalimaliza.
Zita, Zita, Zita.
Mama, mama, mama. Oh.
Vipi wewe? Mbona kimbia ovyo kama gari iliyokata breki? Eh? Kuna tatizo?
Mama, tatizo lipo tena kubwa tu.
Tatizo lipi hilo linafanya ukimbie wewe? Yaani kama vile mtu kachanganyikiwa. Au mama yako kakamatwa na kausha damu?
Mama, sio hivyo. Mwanao nilikuwa naye kule bondeni, mara Mwanakombo akainama hivi, akaugulia maumivu, akabadilika ghafla, macho yakawaka taa mama. Nimemwacha kule bondeni, ikabidi mimi nikimbie mama.
Wewe naona siku hizi ushaanza kuchanganyikiwa.
Na kama sio kuchanganyikiwa, haki ya Mungu unavuta bangi.
Mama mwanao sivuti bangi, mwanao mama. Mwanao kama mzimu.
Hivi wewe unataka kuniambia mwanangu mimi ndo kageuka kawa mzimu, si ndio?
Mama mwanao kama mzimu. Macho yamebadilika. Mwanao
Haya, niambie udugu, ni mwanangu yupi ambaye ulikuwa naye huko akageuka kuwa mzimu? Ni mwanangu huyu huyu mimi au ulimuona mwanangu mwingine? Binti yangu, shoga yako kawaje leo? Mbona simuelewi?
Achana naye mama, hayuko sawa huyo. Mimi mwenyewe hata simsomi.
Nimekutafuta kwa muda mrefu sana bila hata kukuona. Ulikuwa wapi? Vipi, mbona unaonekana kama mtu mwenye wasiwasi? Afu unaonekana kabisa una hofu ndani yake. Una shida gani?
Hapana.
Unanidanganya?
Hapana, mbona niko sawa tu.
Sawa. Nilikuwa naomba baadaye tuonane. Maana na maongezi nyeti sana na wewe. Ni muhimu sana.
Leo.
Ndiyo leo. Au unataka kuniambia haiwezekani?
Basi sawa, ngoja niangalie kama nitapata muda. Sawa.
Mtuliza haraka basi Mwanakombo. Mbona hivyo? Mambo vipi mchumba? Da, yani sijui utabadilika lini. Mwanakombo, labda nikwambie kitu kimoja. Mwanakombo, kwako nitafanya jambo lolote ili mradi nikupate, na ikiwezekana hata kuroga basi nitaroga ili mradi niwe na wewe. Mwanakombo, nakupenda.
Unaweza kukaa mbali na mimi ili uwe salama kwako?
Hilo jambo halitawezekana, maana mimi na wewe ni bam bam. Mama! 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 Ah! Ah! Mama! Mama! Samehe. Mama! Samehe.
Usithubutu kumdhuru kiumbe asiyekuwa na hatia.
Huna uwezo wa kunizuia kutimiza lengo langu. Nakupa onyo, kaa mbali na njia yangu.
Esi, kwanza vipi?
Fresh, karibu.
Asante. Vipi Mbosso hajatokea leo maeneo haya?
Kaka, kikweli Mbosso hapa hajatokea kabisa. Na kwa kawaida huwa anatokea sana muda asubuhi na mchana. Na ukizingatia sasa hivi asubuhi imeshapita na huu ndo mchana unaelekea kuondoka hivyo. Kwa hiyo sidhani kama anaweza akatokea ili eneo.
Sawa, ila naona Mbosso anaenda kinyume kabisa na makubaliano yetu.
Kwani vipi bro? Ulielekeana naye hadi kwamba utakutana naye hapa?
Ya, ilikuwa tukutane hapa kwa sababu kuna baadhi ya vitu vyangu alitokea kunikabidhi.
Ah, kaka, mimi nadhani kwa leo kuja hapa Mbosso itakuwa ni uongo, kwa sababu tayari nyakati zake zimeshapita. Lakini mimi nadhani hujapoteza. Na imani unapafahamu geto kwake. Kwa hiyo ni heri ungeenda moja kwa moja pale mtaani kwake, uenda ukasolve shida yako.
Sawa, mimi nadhani nitafanya hivyo sasa. Fresh.
Baridi, tupo, ngoja sisi tuendelee kuchuma chumvi hapa.
Poa basi.
Mwanakombo, kwa nini upo nje usiku wote huo? Alafu isitoshe uko peke yako. Kwani hii ni hatari kwako?
Mbosso. Mbosso. Mbosso.
Habari yako kaka?
Ah, salama. Vipi? Kwema?
Kwema. Huyo unayemuita hajarudi toka jana alivyoondoka.
Sawa. Vipi, alikuaga kwamba anaenda wapi?
Hapana, huwa ana tabia ya kuaga hata kama akiwa anasafiri.
Sawa. Basi kama akirudi naomba umwambie kuwa Hansi alikuja, alikuwa anakuulizia.
Sawa, hamna shida, nitamfikishia.
Aya, asante sana kweli.
Mwanakombo, Mwanakombo mwanangu, Mwanakombo, vipi unaumwa mama? Mm? Mbona hivyo lakini?
Nilijua tu kuwa utakuja. Sasa nafikiri umefika uwanja wa Jabali, na hili ndio nilikuwa nalitaka, kuwa wewe ufike nyumbani kwangu. Umekuja eh?
Nilikupa onyo kutaka ukae mbali na mimi, lakini nadhani wewe si muelewa. Sasa unachokitaka nimekuletea hapa hapa Jabali, ni lazima ufe.
Zita, hivi unafikiri ni rahisi kumuua Jabali tena katika uwanja wake mwenyewe? Labda nikwambie jambo moja tu, walikuja watu wengi, majini wakubwa kushinda wewe, tena wenye uwezo, na kipindi tu wanaposhindwa kuwa waadilifu, kuna kipindi walikuja majini kama wewe, tena wenye uwezo mkubwa zaidi yako, lakini waliposhindwa kuwa waadilifu niliwaadhibu tena kwa adhabu ya kifo. Sasa basi, utachagua wewe uendelee kubaki hapa duniani ni kuzuru, au uache hii dunia ibaki kuwa huru.
Pole sana Jabali, ngoma nyingine huwa hazipimwi. Sasa karibu upime ili nikuonyeshe. Naitwa Zita, nakula na kupakua ugali ulipo. Ili ni onyo tu kwa kikaragosi yoyote yule atakayejaribu kupita kwenye njia yangu, basi kitamkuta kama ambacho kimekuta wewe Jabali.
Jana kuna kitu nimekifuatilia juu yako na kuna kitu nimegundua pia. Hebu niambie, umeona nini jana?
Umejuaje kama jana nimeona kitu?
Tina, macho yako hayadanganyi, na inapoonekana umeona kitu cha ajabu sana. Hebu niambie, ni nani huyo?
Hata mimi sielewi Mkundatoni, ila ni kitu cha ajabu sana, na mpaka sasa hata sielewi kama kina ukweli au ni njozi zangu za mchana.
Ni nini hicho?
Ni mwanakombo. Jana aligeuka kuwa kitu cha ajabu sana, yaani kama mzimu, na nilipokimbia kwenda nyumbani kwao, cha ajabu nilimkuta. Yaani ni kitu cha kushangaza sana.
Hilo tukio limetokea saa ngapi?
Ilikuwa kama mida ya saa 7 mchana hivi, kule bondeni miti mirefu.
Sawa, unaweza kwenda, tutaonana baadaye.
Mbona unaondoka kama hivyo? Kuna nini kwani?
Babu, vipi, mbona uko hivyo? Kuna tatizo? Kuna kitu chochote kimekudhuru?
Zita. Zita.
Zita? Hata mimi nilikuja kukupa hizo hizo taarifa, maana kuna mtu kaniambia kwamba kamuona, na kwa jinsi inavyoonekana hajaja kwa nia nzuri.
Bwanga, Zita alikuja hapa na nikajaribu kumzuia, lakini alinizidi nguvu na amechukua kila kitu changu.
Basi sawa, hata mimi niende nikapambane naye na imani nitamaliza.
Hapana Bwanga, wewe huwezi kumzuia Zita, maana Zita ana nguvu nyingi sana na ana nguvu za hatari, na amekuja hapa ana mpango wake mkakati, anataka kutimiza, lakini lazima tumzuie.
Ni sawa babu, mimi nakuelewa sana, na kama si hivyo, Kama tutashindwa kwenda kupambana naye, unafikiri kuna kitu gani kingine ambacho kinapaswa kufanyika?
Wewe hauna nguvu za kumzuia Zita. Kuna mtu mmoja tu ambaye anaweza kumzuia Zita, na huyu mtu anakaa mji wa Gombero. Bwanga anatakiwa uende katika makazi yake, na ukifika huko umwambie kila kitu kuhusu Zita. Ukifika huko muoneshe hicho kitu nilichokupatia, ataelewa kila kitu.
Ni sawa, lakini mimi mbona naweza kwenda kumzuia Zita?
Hauna hizo nguvu Bwanga za kuweza kumzuia Zita.
Umefuata nini katika himaya yangu?
Nipo hapa kwa ajili ya kuleta ujumbe kutoka kwa shujaa mwenzio. Tafadhali, tunahitaji msaada wako.
Bado hujanijibu swali. Wewe ni nani na umefuata nini katika himaya yangu?
Naitwa Bwanga, natokea katika mji mmoja hivi unaitwa Mwandiga.
Ujumbe gani uliokuja nao kwangu na umetoka kwa nani? Jabari, ni nani amefanya huo upuuzi?
Ni Zita.
Mande mtenye ukiba maza na dokia nang'ana. Ni muda gani amesubutu kufanya huo upuuzi? Ni muda gani umepita?
Ni kama siku moja hivi na risali moja.
Jabari, makaukau ino yayai ya kumeana ama ekianaye kamehamea.
Kwa nini umefanya maamuzi ya haraka sana ya kumtaka Masi aingilie vita, vita ambayo hata sisi tunaweza kukaimudu?
Maimuna, Zita ana nguvu sana. Ili kuweza kupambana naye inahitajika nguvu ya ziada.
Ni sawa, lakini acha tujaribu na sisi kabla ya ujio wa Masi. Naamini tunaweza tukamshinda Zita kwa nguvu zetu wenyewe.
Ni sawa, ila kwa ajili ya usalama wa dunia na watu wote inabidi Masi aje.
Hujambo mwanangu?
Jambo mama, shikamoo.
Marahaba. Siku hizi mbona simuoni tena? Au wameshakosana rafiki yake? Maana sioni akija kumtembelea kama ilivyokuwa zamani.
Mama, kuhusu hilo swala la kukwazana, mi sidhani. Ninachojua mimi kuna kazi imemtinga nyumbani, hizo ndo zinamzuia kutoka kwao.
Oh. Sawa.
Haya, unaweza kuendelea na safari mwanangu.
Lakini mama, kuna hadithi nazisikia kwa Tina. Ukimwangalia mwanao yuko sawa kweli? Huoni tofauti wowote kwa mwanao?
Ni kitu gani hicho?
Au basi mama, acha mimi niendelee na safari yangu.
Habari yako dada?
Salama tu, karibu kaka.
Asante. Vipi huyu jamaa ametoka asubuhi sana leo?
Sio kutoka tu, bali ni siku ya pili leo hajaonekana tangu alipoondoka siku zile.
Sawa. Nadhani huyu ananitafuta rohoni, lakini tutaonyeshana tu. Sasa naomba nikuachie maagizo yangu. Kama akirudi, mwambie Hansi alikuja hapa kutafuta, lakini pia asilale bila kuonana na mimi. Sawa?
Sawa.
Ni muhimu. Acha mimi niondoke, ila usisahau ujumbe wangu.
Ni kwa nini nataka kunizuia kwenye njia yangu, hali ya kuwa sina ugomvi na nyie? Nimekuja duniani kwa ajili ya mpango wangu tu. Hivyo basi, naomba mkae mbali na njia yangu.
Kamwe hatuwezi kukuacha uishi katika dunia ya viumbe wasiokuwa na hatia na kuendelea kuteketeza binadamu ambao hawajakukosea kitu.
Sijaja duniani kuchukua nafsi za watu. Nimekuja tu kutimiza lengo langu ili niweze kupewa malkia katika himaya yetu.
Hapana, sio kweli. Wewe ni mwongo sana Zita, na ni shetani wa ulaghai. Sasa acha nikufundishe adabu.
Leo siko katika mudi ya ugomvi Maimuna, ila hakikisha hiki ambacho umekifanya leo usije ukakirudia tena, maana itakuwa ni hatari katika maisha yako.
Mwana Kombo, vipi, upo sawa mwanangu? Au unaumwa? We mwana wewe?
Nimekutana naye na nimepambana naye. Pia nimebahatika kumzidi uwezo. Lakini aliamua kukimbia. Kuna jambo aliongea kwamba kuna mpango amekuja kufanya hapa duniani kwa ajili ya kwenda kutimiza huko jinini kwao.
Mpango? Mpango upi huo ambao atakamilisha hapa duniani na sio kwao jinini?
Sikufanikiwa kujua ni nini. Lakini hata mimi nimeniweka katika mafikirio sana. Na sijui kwa sasa na mpango gani.
Kwa sasa tupaswe tuwe makini sana juu ya Zita. Kama atakuwa na mpango ambao una mazao kwa binadamu, basi mwache akamilishe. Ila angalizo, kama atakuwa na mpango wa kuwazuru binadamu, lazima tumzuie kwa haraka sana.
Sawa sawa. Vipi kuhusu ujio wa Masi? Umefikia wapi? Au Bwanga bado hajafikisha taarifa?
Bwanga kijana wangu mwaminifu sana. Nahisi kwa tatizo lilikuwa limetokea tu.
Kiukweli nakupenda sana Muza. Alafu unajua kama wewe ndo maisha yangu, wewe ndo ndoto yangu. Yaani maisha yangu bila wewe hayawezi yakawa maisha. Unajua mpenzi, chai bila sukari hainyweki, na wewe ndo sukari ya maisha yangu. Natamani kila wakati uwe karibu yangu. Alafu hapo unaponiona mimi nipo kwenye maandalizi kwa ajili ya ndoa yetu.
Inabidi ufanye imani hilo, maana mimi bila wewe si kitu chochote. Na pia pindi ifikapo usiku, yani sina raha, kitanda chenyewe nakiona kidogo sana. Kwa hiyo naomba ufanye haraka ili uweze kunioa. Sitakaa peke yangu.
Mama, cool down basi. Mimi nipo kwa ajili yako. Hata mimi pia najua kama unajisikia vibaya sana kunaona mimi nikiwa mbali na wewe, lakini nikuahidi kitu kimoja, yaani nitafanya hima hima kusudi niweze kuwa karibu na wewe, kwa sababu ndoto yangu siku moja, kila pale ninapofumbua mboni za macho yangu, pembeni yangu na kuonaga wewe. Nakupenda sana.
Nilo. Nilo. Oya.
Vipi ndugu yangu, mbona unanitizama sana kama hivyo? Kuna shida? Au ni kwa sababu sijakuletea pesa yako kwa wakati? Tatizo sio mimi, tatizo ni Mbosso. Nilimkabidhi pesa, lakini sijui hata kazifanyia nini. Kila nikimuuliza kuhusu hizi pesa hanipi majibu yanayoeleweka.
Kwanza nikutoe hofu, hilo sio swala ambalo limenileta hapa. Na kuhusiana na masuala ya pesa, mimi nimeshasamehe kabisa, siwadai. Kilichonileta hapa, kuna jambo moja mimi nahitaji unisaidie.
Oh. Kweli kaka, hivi unachokisema unamaanisha au umeongea tu Hansi? Ehe, umeniambia kama kuna jambo unataka nikusaidie. Ni jambo lipi hilo kaka?
Nilichokiongea kwanza namaanisha, lakini jambo ambalo nahitaji unisaidie ni kwamba nahitaji hifadhi hapa kwako, nibaki hapa ikiwezekana leo na nilale hapa hapa, kwa sababu nyumbani kule kuna ndugu yangu amekuja, afu kuna mgeni, hivyo nahitaji msaada kama huo hapo. Na kuhusu swala la pesa, mimi nimeshasamehe kabisa, siwadai kama nilivyosema.
Yaani Hansi, kuna vitu vingine bwana unashtusha muda mwingine. Yaani kuhusu hifadhi ya nyumba umo kulala, sasa wewe mpaka uniombe. Wewe mimi ni wangu. Na kama unavyoelewa kimfaacho mtu ni chake. Kwa hiyo wewe ni wangu, karibu upite ndani.